Bwana, mambo vipi?
Safi, habari ya sasa hivi?
Kwema?
Kwema sana.
Bango kifuani kwa ajili ya mtani wako.
Zanzibar ni njema atakaye naje.
Sasa ndo nini?
Zanzibar ni njema atakaye naje.
Na hizi zina maana gani?
Hizi hapa. Haya mabango yanatakiwa yaenee nchi nzima. Hizi zile tano zile. Hizi vile vipigo vitano ndo maana yake. Cha kwanza hichi tumewadhulumu hapa, tumewadhulumu, tutawaekea sawa. Walipata goli moja hapa. Ndio? Walipata goli moja. Kwa hiyo ili tumewadhulumu tutawekea goli yao. Hili ndo kipigo cha kwanza, hichi cha pili, cha 1-0, hichi cha tatu ngao ya jamii, unakumbuka vizuri eh? Hichi hapa cha nne Pimpin Kamara alo asijui alijitosa au aliogelea, tusemeje kwa lugha nzuri. Alijitosa. Alijitosa. Na hichi hapa ndo kile cha juzi hichi. Cha juzi hichi tunakuja hatuji bila kumkaba Mpanzu.
Ya bila kumkaba Mpanzu. Bila shaka ulienjoy.
Nilienjoy sana na Mpanzu hakukabwa, alitiwa mfukoni, maana hakuonekana kabisa.
Hakukabwa na nani? Hakukabwa na nani?
Alitiwa mfukoni kwa sababu mwalimu Miloud alikuja na kitu kipya juzi, kama mliangalia ule utatu wa Aucho, Mudathir na Duke Abuya. Wale hawakujiandaa na kile kitu. Kwa hiyo kilivyokuja kama aliwa surprise. Sasa wale yule mwalimu wa Makole yule, kwa vile kuna vitu vingine sijui tusemeje, alishindwa kugundua kile, halafu akakatiza penye wanaume wengi, kavaa, natafuta neno zuri la kutumia. Sawa. Sijui kafanyaje, sipati neno zuri la kutumia. Kwa hiyo alivyopita ikabidi afanywe nini? Akabwe.
Sasa leo Singida sio Simba. Na unajua Singida mpaka kufika fainali waliwatoa Simba, tena waliwafunga mabao mengi tu 3-1.
Sasa kwanza niwapongeze sana Singida. Singida ni timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri, umeelewa? Tofauti na hivi vitimu vingine vidogo vidogo hivi. Mai wetu, si mnamjua? Hivi vitimu vidogo vidogo hivi wanajiitaje? Makolo. Makolo.
Timu vidogo vidogo.
Vitimu vidogo vidogo. Sasa Singida ni timu kubwa. Mimi naamini tutaona fainali moja nzuri sana, tutaona mpira kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Na mpira watu wanavyoamua kucheza mpira tofauti na wale wenzetu. Wenzetu huwa wana utamaduni wa kukaa, wanacheza mpira nje, wakifika uwanjani hamna kitu. Kwa hiyo mimi naamini tutapata fainali nzuri kwa sababu tunacheza na mkubwa mwenzetu.
Na uko tayari kwa matokeo yote hata kama Yanga watafunga?
Kwa mwana michezo yote huwa yuko tayari kupata matokeo ya namna yoyote, lakini kikubwa ninachoamini Young Africans ni timu kubwa. Young Africans sasa hivi ina vitu vingi kwa kweli, kwa sababu ukianza kuiangalia uongozi wake, kila mtu anajua mpira, hamna mtu ambaye hajui mpira. Ukenda rais wetu, ukija Arafat, halafu ni viongozi ambao wamejipambanua kutaka kuupeleka mpira mbele, tofauti na wale wengine wanatufanyia majungu tu, wanatuharibia mpira. Kwa hiyo naamini tutapata fainali nzuri na ushindi upo. Tumezoea raha. Tumezoea raha.
Sawa bwana, mimi niwapongeze sana kwa ubingwa, lakini pia nikutakie kila la heri. Lakini hii moja ya Simba bwana uiweke.
Ili tutafanya, tutawaomba sana radhi kwa sababu hapa tumewadhulumu, tutaenda tutaibadilisha, tutaiweka. Na mimi nashukuru sana.
Umetumia gharama gani ku print zote hizi?
Hii sikuprint mimi nimenunua kama ilivyo, nimeiona mahali,
Kwamba umenunua imeprintiwa? Umenunua.
nimenunua tayari, iko hivi hivi, zipo hata pale zipo mpaka sasa hivi.
Wananchi mna mambo.
Huwa semaji alisema hii miezi mitatu ya masimango. Kwa hiyo tutawasimanga, tuwasimange, tuwasimange kwa sababu wametuletea vitu vya kitoto sana kwenye mpira na kitu ambacho sisi hatutakiwi tufanye hivyo. Mimi ninachoomba nini wasimamizi wa mpira wetu, tukirudi mwezi wa 8 baada ya uchaguzi, naamini tutakuwa tushapata viongozi wengine wazuri, japo kuna watu wamekimbia na endorsement, lakini zitapatikana inshallah, haki itapatikana.
Sawa bwana, wasalimie huko ndani.
Asante sana, tunashukuru. Karibuni Zanzibar.
Asante sana.
Asante.